Shalom shalom. Leo natamani na nitakwenda kushare na wewe habari njema, habari ya ulimwengu wa kiroho ambao ndio pekee ambao Mungu ameweza kunisaidia kuweza kufahamu. Na nitafundisha kwa habari ya Coronation Service in the Realms of the Spirit, ama kuketishwa katika viti vya enzi katika ulimwengu wa kiroho. Kuna wakati nimewahi kufundisha kwa habari ya uwepo wa realms 7 katika ulimwengu wa kiroho, na nikasema realm hizi zipo na zina exist, na hizo realm ndizo ambazo zinaamua viwango vya Mkristo anayeweza kuwa ameketi katika realm ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita au saba. Na nikasema ya kwamba mtu anaweza kuwa Mkristo anayesali na mwenzake kanisa moja, madhabahu moja, na wanakula chakula cha kiroho kimoja, lakini bado wakatofautiana katika performance kwa sababu ya aina ipi ya realm ambayo mtu huyo amekuwa akiexist katika ulimwengu wa kiroho. Jambo nyingine, tunaweza kuwa wote ni manabii, tunaweza kuwa wote ni wachungaji, tukawa wote ni maaposto au mitume, na tukawa wote ni wainjilisti, lakini makao yetu katika realm ya ulimwengu wa kiroho ikaweza kutofautiana, na makao katika realm fulani ndiyo inaweza kuamua matokeo kadha wa kadha ambayo yanaweza kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama hapa duniani. Sasa tunapoongelea habari ya uwepo wa realm hizi katika ulimwengu wa kiroho, ni kwamba every realm has a throne. Kila realm ina kiti cha enzi, na watu huweza kucontest kwa ajili ya uketishwa katika viti hivyo vya enzi katika ulimwengu wa kiroho. Na huyo contestant ama wa ushindani wa kuwania nafasi ya uketishwa katika ulimwengu wa kiroho hupewa nafasi kwa kila kiumbe. Inamaanisha nafasi inapoweza kutangazwa in the spirit ya kwamba kuna nafasi inatakiwa mtu fulani aketishwe, ama roho fulani aketishwe, ama kuna empty space, kuna nafasi iko, a vacant seat ipo in the realm fulani. Then watu wote waliokuwa na bidii ya kumtafuta Mungu hapa duniani, wengine wanafunga milimani, wengine wanakwenda makanisani wanaomba, ni kwamba wanakuwa na nafasi sawa ya kuwania nafasi ile sawasawa na baadhi ya spirits ambao wanaweza kuwania nafasi hiyo katika ulimwengu wa kiroho. Sasa unisikilize cha ajabu sana. Katika habari ya kuwania nafasi hizi za nafasi katika kiti cha enzi na viti vya enzi vilivyoko katika ulimwengu wa kiroho, ni kwamba cha kwanza elewa ya kwamba huwa kuna matangazo yanatolewa, na kwa sababu kila realm ina throne yake, na ni kwamba kila mtu anakuwa anaruhusiwa na anakuwa na equal chance ya kuweza kucontest kwa ajili ya nafasi hiyo katika ulimwengu wa kiroho. Na nimesema it might be a human or a divine being anayeweza kuwania nafasi kama hiyo, na jambo hilo linaweza kutokea yule ambaye ataweza kustahili kwa vigezo vilivyowekwa katika sheria za ulimwengu wa kiroho ndiye huweza kuketishwa kwenye kiti cha enzi somewhere in the realm of the spirit. Viko viti vya enzi in the spirit ambavyo vinaongelea kwa habari ya biashara, na huko huhitajika mtu aweze kuketishwa ili aanze kuoperate hapa duniani. Viko viti vya enzi in the spirit vinavyoitwa siasa, politics, na lazima mtu mmoja aweze kuketishwa ndipo aweze kufunction hapa duniani. Kama huyo mtu hajapata fursa na nafasi ya kuketishwa katika moja ya viti hivyo katika ulimwengu wa kiroho, anaweza sitra kufanya jambo lolote lile kwa bidii zake zote, lakini asiwe na matunda kwa sababu nafasi imechukuliwa na mtu mwingine. Nitaongea jambo hili mwishoni ama katika session nyingine kwa undani sana kwa habari ya uwepo wa viti mbalimbali tunavyoviona duniani hapa ambavyo asili yake iko katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna nafasi duniani ambayo unaiona mahali hapa ambayo haina kiti in the realms of the spirit. Kila unayemuona anafanya vizuri hapa duniani ni kwa sababu kuna mahali ameketishwa na kuna kiti ambacho kimeweza kutoa nafasi akaweza kuketishwa mahali pale. Lakini leo niongelee upande tu huu mmoja wa Mungu, upande huu wa Mungu na uwepo wa viti hivi vya enzi katika hizi realm saba zilizopo katika ulimwengu wa kiroho. Na unisikilize kwa makini sana, unisikilize kwa makini sana ninapoweza kufundisha. Jambo moja la kuelewa ni kwamba when it comes to election, both are allowed to contest. Inapokuja kwenye uchaguzi, wote mnaruhusiwa kugombea. Ehe. Na ninamaanisha kwamba wote, kwa maana ya kwamba sio tu binadamu, bali viumbe walioko hapa duniani, viumbe walioko chini ya bahari, Viumbe walio katika juu ya anga, mbingu ya kwanza, ya pili na hata ya tatu, wote huruhusiwa kuwania nafasi yoyote ambayo inaweza kwenda gombaniwa katika ulimwengu wa kiroho. Sasa yule ambaye ataweza kuonekana anastahili kuweza kuketishwa mahali hapo kwenye hicho kiti cha enzi katika remu yoyote, ndiye huweza kupewa kijiti cha nguvu na mamlaka, na anaanza kufunction duniani kama ilivyo katika habari ya watu wengine. So ukiangalia mifumo yote ya serikali na utawala hapa duniani ina operate kwa mfano wa utawala ulioko juu mbinguni, ingawa wanadamu hawajai kuona, ingawa watu hawajui, lakini kwamba wameiga na kuchukua type ya utawala unao exist katika ulimwengu wa kiroho. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, mwaka 2025 tuna expect kuwa na uchaguzi mkuu hapa Tanzania, na kinawaniwa kiti kimoja cha urais ambacho kitaamua pia viti vingine vya waziri mkuu na viti vingine kuweza kukaliwa kwa sababu ya nafasi moja ya kiti cha enzi kinaitwa kiti cha rais. Nisikize kwa makini. Lakini ndani ya serikali ya Tanzania tuna the leading party ama chama tawala na tuna chama pinzani ama vyama vya upinzani, opposing parties. Na inapokuja kwenye kuwania kiti cha mamlaka na utawala hapa Tanzania nzima, ni kwamba nafasi hutolewa kwa kila mtu, ana haki ya kuchukua fomu anayehisi ya kwamba anastahili kuketishwa katika kiti cha mamlaka na utawala wa rais hapa Tanzania. Lakini sasa kwa makini sana, na ninachomaanisha ni kwamba hata Chadema anaruhusiwa kucontest, CCM anaruhusiwa contest, UDP na vingine vyote wanaruhusiwa contest. Lakini kitakachokuja kuamua nani awe na mamlaka, nani awe na power, nani aketishwe, ni yule ambaye atamiti vigezo na masharti na ataonekana kuwa ni bora aliwapita wote katika uchaguzi, ndiye atakayeweza kuketishwa katika kiti cha enzi. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo 5, nitaanza mstari wa kwanza, na anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti akisema, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Maandiko yamesema viumbe wa location kama tatu kama sio nne ambao hawakuonekana. Sehemu ya kwanza ama location ya kwanza nasema kwamba wala hapakuwa na mtu mbinguni. Maana yake habari ya kufungua kile kitabu, habari ya kuzivunja zile muhuri saba, nafasi ilikuwa imetolewa kwa viumbe wote walioko mbinguni, malaika wote na kile unachokifahamu kiko mbinguni kilitolewa hiyo nafasi. Alafu pia nafasi hiyo hiyo pia ilikuwa imetolewa kwa wote walio juu ya nchi, wanadamu. Ili tukio linatokea in a realm of a spirit, lakini waliokuwa qualified kucontest kwa habari ya zoezi la kuvunja mihuri saba walikuwa sio viumbe wa mbinguni tu. Anasema wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nataka uelewe kwamba hata shetani alikuwa anaruhusiwa kuwania nafasi hii. Na kama shetani yuko chini ya nchi, alikuwa anaruhusiwa kuwania nafasi hii. Na hapa nataka nikwambie kwamba how Jesus is very powerful. Namna gani Yesu ana nguvu. Imagine wakati tangazo linatolewa mahali hapa, shetani alikuwepo. Kwenye meeting hii shetani alikuwepo, lakini hakuonekana aliyeweza kustahili kufanya zoezi hili katika viumbe wa kiroho walioko mbinguni, wale walioko chini ya nchi na viumbe wote waliokuwa juu ya nchi, hakuonekana. Sasa nisikilize, unapoendelea kusoma anasema kwamba nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee Mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana-kondoo. Tunaongelea habari ya nguvu za Yesu hapa. Wakaanguka mbele ya mwana-kondoo, na kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme wa makuhani na vitu kama hivyo na kuendelea. Sasa nisikilize. Maandiko yanasema alionekana mwana-kondoo kwenye kile kiti cha enzi kana kwamba amechinjwa, na waliosikika wanatamka maneno walisema kwamba wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na hata kuikalia pia kiti cha enzi. Sasa aliyestahili, licha ya nafasi kutolewa kwa watu wote duniani, kwa viumbe walioko chini ya nchi na kwa wale walio juu mbinguni, ni kwamba hiyo vacant seat iliyokuwa exist in a realm of a spirit ilimtaka mfalme atakayekuwa na mamlaka dhidi ya mbingu na duniani, atakayeweza kukalia nafasi ya mamlaka in the spirit itakayoweza control viumbe wote walioko juu ya nchi, chini ya nchi na hata juu mbinguni. Nafasi hiyo shetani alikuwepo, alikuwa na uwezo wa kuitamani na kuililia. Kumbuka maandiko yanasema kitabu cha Isaya na Ezekieli ya kwamba anasema kwamba nitakiinua kiti changu mpaka katika mlima wa Mungu. Aliwahi kutamani nafasi ya Yesu Kristo huyu shetani. Swali, alikuwa wapi siku hii kuchukua hiyo mamlaka ili kwamba leo aseme ana nguvu? Leo watu wengi mtazama shetani ana nguvu, lakini mahali hapa alijificha, hakutokeza. Kwa sababu malaika anatangaza kwa sasa kwamba ni nani anayestahili kukifungua, nani ajitokeze, nani aje. Maandiko nasema shetani hasikiki, alikuwa kimya, alikimbia na kujificha. Sikiliza, kuna vitu ambavyo unaweza ukajitahidi kwenye maombi, kuna vitu ambavyo unaweza ukalipia gharama kiasi kwamba popote unapotokeza shetani hawezi kutokeza, kwa sababu anajua kwamba ni kitu you deserve it. Kwa sababu Yesu kuna mambo aliyafanya akadeserve kumiliki ile seat ya mamlaka ilikuwa ina exist vacant in a realm of the spirit. Lakini Wakristo wengi wanashindwa kutambua kwamba mambo hutafutwa kwanza rohoni, nafasi huaniwa kwanza rohoni, then ukishashinda tangazo linatangazwa rohoni ya kwamba katika ulimwengu, katika dunia tatu zote, katika realm tatu zote, ulimwengu wa wao waketio chini ya nchi, ulimwengu wa wao walio juu ya nchi na wale waliko mbinguni, aliyefanikiwa kustahili kukalia nafasi ya mamlaka katika eneo fulani la biashara ni fulani. Ninamaanisha hivi, ziko nafasi baadhi ambazo tunaona zina operate hapa duniani, lakini wanaozimiliki sio viumbe wa hapa juu ya nchi. Tangazo lilitokea walipoanza kucontest na kushindania hiyo nafasi iliyo vacant in the realm of a spirit. Kitu cha ajabu, aliyeshinda alikuwa ni kiumbe anayetokea chini ya nchi, ndiye aliyestahili. Na kama alistahili, akaketishwa katika hicho kiti kinaitwa business. Ni kwamba you will never make it katika business mpaka ukapige magoti na kusujudu kwa hiyo spirit. Otherwise uweze kusubmit kwa Yesu Kristo ambaye yeye anamiliki kiti kikubwa kuliko viti vyote vinavyo exist katika ulimwengu wa kiroho. So viko viti vingi sana, lakini kiti kikubwa cha enzi katika viti vyote ambavyo unavifahamu hapa duniani, aliyewini ni mmoja, kwa sababu kiti hiki kubwa shetani alikimbia, hakujaribu hata kukisogelea, kwa sababu aligundua hana vigezo, hajamiti vigezo, hana qualification, na ndio maana hakutokeza kabisa. Lakini vipi kwa habari ya viti kama biashara, viti kama mamlaka ya kisiasa, viti kama mambo mengi hapa duniani yanamilikiwa na kukontroliwa na mmoja aliyekatishwa katika moja ya nafasi za viti vya enzi katika ulimwengu wa kiroho. Ninapoongoza somo kama hili, nataka ufunguke ufahamu, uanze kujua kwamba iko siri ya kuweza kupindua mmoja aliyeketishwa katika viti vya enzi Somewhere in the realm of the spirit. Na